Usumbuliwi na chochote kile.
Mimi naweza kusema kwamba hakimiliki inasaidia tu kunipa amani ya moyo. Unajua, kwa sababu najua kabisa kwamba mimi sijafika pale ninapotaka kufika.
Mm. Mm.
Na nyimbo zangu mimi ningependa kusema kwamba mimi naandika vizuri, yani naandika ushairi uko vizuri. Lakini pia yani sio kitu ambacho nataka yani mtu mwingine sasa aje aweze kukichukua akipeleke sehemu kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko mimi.
Mm.
Kwa hiyo tunajaribu tu kuhakikisha kwamba unapata tu amani ya roho kwamba wewe ndio umetengeneza hiyo nyimbo. Mtu saa hata kama akiipenda hawezi kuichukua sana akaenda akaitengeneza upya.
Yeah. Akatengeneza ndio.
Hicho ndio kitu kikubwa ni. Sio kwamba yani hiyo hakimiliki sasa inanipeleka popote, lakini inanipa pia amani tu ya kuprotect nyimbo zangu.
Mm. Okay. Wow, ni nzuri sana. Aha, tukija kwenye masuala ya afya. Wewe kama Salma msanii umejipangaje na swala lako la afya, kwamba we una bima ya afya au wewe kikitokea chochote kile una kamfuko kako? Unajua kuna mifuko hii pia, yes.
Kabisa.
Na nyie kama wewe kama msanii umejipangaje kuhusiana na swala la afya yako wewe mwenyewe?
Mimi naweza kusema kwamba nimebahatika kwa kuwa niko shule na nasomea shule chuo cha serikali.
Mm. Yep.
Kwa hiyo bima ni kitu ambacho nimeweza kupatia kwa kutumia yani shule yangu.
Shule ndio.
Kwa hiyo mimi naona kama bima bwana ni kitu cha muhimu sana kwa sababu huwezi jua kinaweza chochote kinaweza kikatokea.
Yep.
Na hutaki kusubiri mpaka kitu kitokee sasa ndio mwanze kutafutana kutafuta.
Mm. Kutafutana, kuchangishana.
Yaani ni bora ugharamie, kusema kama mimi sigharamie hela nyingi kwa sababu mimi ni mwanafunzi, yani mwanafunzi msomi.
Mm.
Kwa hiyo hicho pia kinasaidia mimi naweza nikaendelea na mambo yangu. Ila bima yao ni kitu cha muhimu sana kwa kweli.
Mm.
Afya ni kitu cha muhimu. Huwezi kufanya mziki una afya.
Mm.
Unajua huwezi kuendeleza vitu vyako kama afya yako imeshuka. Kwa hiyo afya ndio kitu cha kwanza.
Umeshuka, yep.
Yaani usiona kila mtu anasemaga kitu kikubwa uzima, kitu kikubwa afya.
Mm.
Baada ya hapo ndo tunaweza sasa kuendelea na vitu vingine. Kwa hiyo kateni bima jamani.
Kabisa. Umesema upo shule sasa hivi, unachukua degree ya pili.
Ndio.
At the same time tunataka tukuone kwenye sanaa ya uimbaji. Hapo pia kuna mzazi. Hapo unajua unatimiza matakwa ya mzazi, au sio?
Tunajitahidi hivyo hivyo.
Ya kusoma shule. Kwanza ningependa kwanza kujua wazazi wako wanajua kwamba unaimba na wanakusupport 100%?
Yes, wanajua kwamba mimi ninaimba. Wananisapoti kwenye, yani wananisapoti kwa love. Wananisapoti ile sio kwamba ni watanipa kusema Salma unahitaji kwenda studio sijui nichukua hichi, hapana.
Mm, mm.
Wazazi wangu ni watu ambao wanataka mimi nisome. Kwa hiyo nilipomaliza shule nikaanza mziki, nikapataga kazi.
Mm.
Na baada ya contract ya kazi ilivyoisha, ni babangu ndo aliniambia kwa nini usirudi shule wakati si unaendelea na mziki ushafanya na unaendelea nacho, sio kwamba tunakukataza.
Mm. Mm. Okay.
Ila kama utaweza kurudi shule uendelee na hayo mambo wakati unajiongeza kwenye masuala ya biashara, itapendeza zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikafanya hivyo na namshukuru sana kwa hilo.
Kwa nini umeongeza shahada ya pili ya biashara na sio ya muziki?
Kwa sababu mimi yani kama mimi binafsi naona kwamba mziki unajifunzia mtaani.
Mm.
Mziki sawa, yani nenda taasisi ujifunze theory.
Mm.
Kama wewe unataka kujifunza kupiga kitu fulani au unataka vocal zako zikae sawa, ndio nenda shule.
Mm.
Lakini yani uzoefu wa mziki, kujuana na watu, kujua nani wa kuongea naye kwa ajili ya kupata fursa fulani, sio vitu ambavyo utavipata.
Ndio. Mm.
Yani utavipata shule, lakini utasubiri hiyo miaka mitatu iishe, sijui miaka miwili.
Mm. Ndio jichanganye.
Bora ujichanganye kabisa. Ile ndo shule yenyewe. Mimi ndo ninavyoona.
Mm.
Na nataka nijifunze kwa masuala ya biashara kwa sababu sisi wasanii waga tunaogopaga biashara, yani kipengele cha biashara kwenye fani zetu, kwa sababu sisi ni wasanii, hatutaki kuongelea kwamba kitu fulani kina thamani gani.
Mm. Ndio. Mm.
Ila nimekuja kuelewa kwamba siwezi kukimbia kile kitu kwanza, siwezi kukimbia biashara kwa sababu muziki pia ni biashara, hata kama mimi ni msanii lakini mimi pia ni product.
Ndio. Mm. Ndio.
Na nimejifunza yani kwa sababu mimi sina management. Kwa hiyo nimeenda kujifunza management anatakiwa kujua vitu gani, anatakiwa kunipigania vipi, event proposal inatakiwa kuandikwaje, sponsors tunawaombaje.
Mm. Okay. Mm.
Yani hivyo ni vitu ambavyo na mimi vimenipa confidence.
Mm.
Ya kwa najiamini zaidi kwenye muziki kwa sababu najua kabisa okay, hapa nahitaji kitu fulani fulani fulani, tunapangaje hicho kitu.
Yeah. Kwa hiyo tusije sana tuka labda baada ya mwaka mmoja tunamuona Salma ni mwimbaji na ni ana management yake, ana kampuni yake, ana lebo yake, si ndio?
Ndio. Amen.
Ndio tegemee hayo, maana naona ndio unapambania hiko kitu.
Ndio. Ndio, inshallah. Ndio tunaendelea kupambania.
Yes. Ukiwa kama mdada na upo kwenye sanaa ya muziki, na tunaona wadada sasa hivi sawa tunainuka, lakini underground wapo wengi sana kuliko wale wa juu, wapo wachache sana.
Wa juu ndio.
Ukiangalia underground ndio hivyo wanapitia changamoto nyingi sana. Ni neno gani ambalo la kuambia ambao wapo kwenye level kama yako au wapo chini ya level ya kwako?
Wanajaribu kupanda.
Yes. Unawaambiaje?
Mi naweza nikaambia kwamba msikate tamaa. Yaani mziki ni kitu ambacho huoni unapozidi kwenda, huoni unapoenda yani.
Mm.
Unaona yani mbona kama sifiki napotaka kufika, mbona kama watu hawanijui hivi, lakini watu wanakusikiliza, watu wanakujua.
Yeah. Mm.
Na kama ni kitu ambacho wewe unapenda, wala hata usiwawaze watu, si ni wewe Mungu kakupa kipaji au kakupa shauku ya kufanya kitu fulani, wewe fanya kwa sababu inakupa furaha.
Mm. Mm.
Hicho ndio kitu kikubwa. Hata mimi ni mara nyingi sana nimetaka kuacha mziki, na kila nikisema nataka niache, nasema okay basi, yani sielewi, sina budget ya kutosha. Kesho yake mtu atanipigia sama, tunahitaji show sijui sehemu fulani.
Mm. Okay.
Yani kama Mungu ananiambia unaenda wapi?
Mm.
Hapa ndo tulipokuweka, hapa ndo unapotaka kuwepo.
Oh.
Ya kwa yani itumie hiyo, itumie nguvu ya upendo ulionao kwenye fani yako, ndio inatakiwa kukuendelezea, yani unahitaji ikupush ufike pale unapotaka kufika.
Mm. Mm.
Usiwaze kuhusu sijui nataka kujulikana kuwa maarufu, nataka sijui kufanya hivyo.
Ndio.
Wewe focus kwamba mimi nataka labda kufanya muziki wa bendi. Sehemu gani wanatafuta watu kama mimi ambapo wana budget ya kunilipa.
Mm. Yes. Mm.
Na kabla hata hujafika huko tuseme, endelea kufanya mazoezi, ongeza yani ile confidence.
Mm.
Confidence ni kitu kikubwa sana kwenye muziki.
Yep.
Inabidi ujiamini. Ukikaenda pale juu afu unaogopa, watu pia wanakuwa na wasiwasi na wewe.
Vipi?
Ya, kwa hiyo inabidi ufanye hata mara 100, acha ufanye mara 100 bila ya kupata chochote, lakini unakuwa unapata uzoefu wa ile kazi.
Mm. Okay. Unawezaje kumaintain hivi vitu viwili kwa wakati mmoja?
Muziki na masomo.
Muziki na masomo.
Yani ni kazi kwa kweli. Yani sio kitu rahisi kwa sababu watu, yani classmates wangu ndio kwanza wametoka form 6 wanaingia chuo, hawajawahi kufanya kazi nini, na wakiniangalia mimi naonekana mdogo, kwa hiyo nadhani tupo level moja, lakini unakuta yani siku nyingine nashindwa kuingia darasani kwa sababu labda nina mkutano sehemu fulani, labda BASATA wana workshop, inabidi sasa nichague kati ya hizi workshop na darasa.
Mm. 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 Level moja. Eh. Okay. Na darasa. Mm.
Au unakuta na of course yani unajaribu tu kubalance kwa sababu sio kwamba yani na siingii darasani. Darasani pia kuna umuhimu wa kile kitu nalipia ili niweze kupata kitu.
Mm. Mm. Yep.
Lakini yani nakuwa naangalia okay, huyu mwalimu anaweza asiingie darasani, tunamjua kabisa anaweza asiingie. Kwa hiyo hapa nitaingia, nitaendelea kufanya vitu vyangu, afu nitarudi kuendelea na masomo.
Mm.
Lakini yanaenda vizuri maana nimemaliza mwaka wangu wa pili na ni B plus B B B B B B.
Mm.
Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba vitu vinaenda, yani vinaenda hivyo hivyo.
Eh.
Na kama nikiona huku kazi ni nyingi, napunguza sehemu fulani, napunguza majukumu ya muziki, ni focus.
Yep. Mm.
Kama nikiwa na mitihani, sitafuti show, niko kwenye mitihani.
Mm.
Na nawaambia, na uzuri wa sanaa, unajua unaweza ukadhani watu wasanii watakwambia wewe si msanii, si nini. Hapana, mimi hata tangu nilivyoanza shule, nilivyorudi shule, nikiwaambia wasanii wenzangu kwamba sasa hivi nimerudi shule, kama mtu anasema soma dada, soma, wewe endelea, pambana hivyo hivyo, yani wananipa moyo.
Ndio, eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho pia hata nikisema siwezi kuja kwa sababu naingia shule, si nini, wanaelewa.
Ndio. Ya darasa, yeah. Wanakuelewa.
Wanaelewa kabisa.
Okay. Umezungumzia kuhusu show. Show unazitafuta mwenyewe au kuna kikundi upo ndani ya kikundi ambao unatafuta show?
Hapana, show natafuta mwenyewe.
Okay.
Natafuta kwa kujichanganya tu na watu.
Mm.
Kama kukiwa kuna matamasha ya sanaa naenda.
Mm.
Na huko hizo ndo sehemu za kujitangaza. Naenda najaribu kukutana na watu ambao najua huyu anaweza kunipa show au huyu ana project ambayo anafanya, labda watataka mashairi.
Mm. Ndio.
Tunajaribu kujichanganya hivyo. Sometime of course kutakuwa kuna watu watanipigia Lakini wananipigia kwa sababu mimi ndo nimejichanganya kwenye zile sehemu.
Ndio. Okay. Okay. Na kwa sasa ni msanii yupi ambaye unamtazamia, yani wewe natamani nifike pale alipofika yule mtu? Unamtazamia huyo sana na kwa nini?
Wa Kitanzania?
Msanii yoyote Afrika Mashariki, huko nje, ni nani hasa ambaye unamwangalia? Yani wewe ukifanya kitu kama unasema yule pale.
Yule pale. Mi sana sana yani naweza nikasema ni wadada tu wa Kiafrika kwenye mziki.
Mm.
Yani ndo watu ambao wananichanganya akili kabisa, kina Zuchu, Amaarae, Tyla, sijui unajua kuna mdada anaitwa Lady Donli wa Nigeria.
Mm.
Mimi nawafuatilia sana wadada.
Mm.
Sasa wadada ambao tumelingana kiumri na kazi wanazofanya, kwa sababu wao ndo wananipa nguvu kwamba ni ya tupo tupo na tunafanya na watu wanaelewa.
Mm. Mm. Ndio.
Ya, hao ndo watu ambao yani ni wengi, yani kila siku kuna mdada mpya, na ukiangalia hata kwenye list ya mziki naosikiliza sana sana ni wadada weusi ndio wanakuwa kwenye hizo list.
Mm.
Mimi sisikilizagi watu wengine.
Eti dada weusi.
Yani inabidi tuwe specific.
Eh, mule mule. Okay, mtu akitaja wewe kwenye management, ndani ya management upo tayari?
Ah, of course niko tayari, ila sasa hapo itategemea kama maadili yetu yanaendana na vitu kama hivyo, kwa sababu nimefanya kazi na watu ambao wana management na wasanii wakubwa, yani nimefanya nao muziki, tuseme kuna nyimbo nilifanya na P-FUNK, RAPCHA na CONBOI, tunataka chetu faster.
Mm. Mm.
Utakuwa umeisikia huko kote, lakini mkujua kwamba ni mimi na Simona, of course. Yeah, hiyo ni mimi.
Hiyo pia ashaisikia.
Ni mimi, lakini yani hamwezi jua.
Ngoma ya Rapcha ile inaitwa.
Ni RAPCHA na CONBOI. Kwa hiyo najua kwamba watu wenye management wapo na kuna kazi nzuri wanafanya, lakini nataka mtu ambaye anataka kunipigania mimi, anataka mziki wa Kiafrika, wa Kiswahili, wa Kitanzania na wadada tuwe juu, anajua jinsi ya kuheshimu yale maadili.
Mm. Mm.
Yani hata kama nimependeza, nimevaa kichupi nini, bado ananiheshimu na anahakikisha kwamba yani yuko serious na professional kwenye kazi.
Yeah.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo yani siwezi kusema tu nataka tu management.
Mm. Okay.
Nataka management lakini inahitaji kufiti hivyo vipengele.
Mm. Iwe serious na kazi na sanaa.
Ndio.
Yes, mgeuze sanaa kuwa pesa. Yep.
Vyote viwili tupate pesa ndio, lakini tupate pesa kwenye maadili ya kisanaa, maadili ya Kiafrika, yani vitu kama hivyo yani.
Yeah. Mm. Okay, wow. Tukija kwenye swala la afya ya akili, changamoto ya afya ya akili, wasanii wengi sana wanakumbwa na hiko kitu.
Sasa.
Kwa wewe haijawahi kutokea hiyo uko kwenye vibe la nani alafu then ikakukata tu ukapata kachangamoto pale na ulikisolve vipi?
Ya changamoto yani kwenye afya ya akili.
Mm.
Wasanii unajua yani kuna sehemu nilisoma kwamba hamna ajira inayoua kama sanaa.
Mm.
Na ni kitu ambacho naona ni kweli kabisa, kwa sababu sanaa ina stress sana na hamna mapongezi, yani mpaka uje upate sijui mtu wa kukupongeza kusema kwamba unafanya, hapana.
Mm. Yep. Umefanya vizuri eh.
Labda mtu atasema tu nimependa nimependa, lakini yani upati kama hivyo unavyosema maokoto ambayo yanaendana na kazi unayofanya kila siku.
Mm. Mm.
Na ni kitu ambacho kweli inabidi yani tukichukulie serious. Maana wasanii naona kama yani ulimwengu hauwachukui wasanii kama watu pia.
Yep.
Ya inawachukua kama yani kitu fulani tu hivi, kiburudisho, mapambo, vitu kama hivyo.
Kiburudisho. Eh.
Kwa hiyo tunakuwa tunasahau kwamba wale ni watu wanapitia vitu kama watu wengine wanavyopitia.
Mm.
Na kama mimi ninachojaribu kufanya ni sitaki kukaa na changamoto zangu mwenyewe, ni sitaki kuvitafakari sana. Ningependa kama nikiona kitu kinanipa shida, labda nampigia mama yangu au naongea na marafiki zangu au naongea na watu ambao wako kwenye muziki au wako kwenye sanaa na wana uzoefu na sanaa.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Nenda naweza nikalalamika tu kwamba yani unajua nikiingia studio naweza nikamwambia mtu wa studio kwamba mimi nataka nifanye private session, lakini unakuta kuna watu 10 mule ndani.
Mm. Eh, ya, hata 20.
Unajua, yani nitalalamika, lakini yani ninaenda kulalamika kwa mtu husika ambaye anaweza akanipa, ambaye anaelewa.
Mm. Ambaye anaelewa.
Na anaweza kanipa ushauri au kunipa tu maneno mazuri ya kunipooza.
Mm.
Ya, kwa hiyo usikae na hivyo vitu. Yaani si sio lazima yani tabu shida upate mwenyewe afu ukae nazo mwenyewe.
Mm. Na wala sio lazima utumie pombe sijui
No, sijui manini na mahivi na mavile.
shisha manini huko.
Hata mimi na kishaga hata mtu akisema "Oh, twende sijui kama niko kwenye show." Mtu akasema twende nikakununulie kinywaji.
Mm. Mhm.
Naambia subiri mpaka nimalize show.
Yep.
Sitaki hata siku moja kutegemea kitu fulani ili kufanya.
Mm. Ili kuboost up.
Yani sitaki kabisa, labda tuwe studio. Yaani mmekaa tu mnaburudika na marafiki na nini sawa. Lakini kusema kwamba naenda stejini nahitaji akili yangu ikae sawa na nataka pia yani kutoa ule uoga, sababu sometimes unakuta ni uoga ndio unamfanya mtu akimbilie kwenye pombe au kwenye hiki au kwenye kile.
Ndio. Mm. Kwenye pombe. Mm.
Kwa hiyo nataka tu yani ile confidence yangu najua imetokana na mimi na nimefanya mazoezi mpaka nimefikia hapo.
Yep.
Ya ni hicho yani, msiingie kwenye hivyo vitu kwa sababu watu wanaingia wanashindwa kutoka.
Kabisa.
Watu wanaingia afu kama unafanya show kila siku, kwa hiyo utakunywa kila siku.
Mm. Ukinywa kila siku unakuwa mraibu tena unakuwa mlevi.
Unakuwa mlevi, afu unajua ulevi unaharibu ngozi.
Eh.
Na sanaa ni msanii, uso wako ndo kila kitu.
Mm.
Yaani hii ndo biashara. Kwa hiyo unaenda unakunywa sana, ngozi yako inaanza kutapakaa hivi chini.
Ndio.
Unajaribia biashara we mwenyewe na hivyo vitu.
Okay.
Yeah.
Na je, kwa wasanii hapa nchini wana elimu ya sanaa maana au ndo wakishatoka huko mtu anaona maisha nini akianza yo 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 na yeye anadumbukia kwenye sanaa ya muziki.
Yeah, mi sidhani kama yaani wapo watu ambao wana elimu ya sanaa. Sana sana tuseme watu ambao tunafanya nao bendi.
Mm.
Wapiga vyombo aisee wanajua mziki. Wapiga vyombo wa Kiswahili wa Kitanzania, hasa hasa wanaofanyaga huko makanisani na nini, yani hao hizo ndo bendi tunazozitakaga sisi kwa sababu wanajua sana sanaa, lakini sio kwa sababu wamesomea hicho kitu, ni kwa sababu wana uzoefu nacho, wanakifanya kila siku, unakuta kila Jumapili yeye yuko kanisani anapiga bendi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Yes. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ule uzoefu nadhani ni muhimu kuliko hata sanaa, yani elimu ya sanaa.
Mm.
Na pia nadhani elimu ni kama benefit, ni nyongeza, ni kitu ambacho unaweza ukajivunia kwamba una elimu ya sanaa.
Ndio.
Ila hapa Tanzania taasisi ziko chache sana na shule za sanaa ziko chache sana.
Zipo chache, yes.
Ziko mbili ambazo zinajulikana yani kimataifa, Zanzibar moja na Bagamoyo.
Bagamoyo. Mm.
Hizi nyingine ni zinafanya kazi na zinafanya kazi kubwa, lakini hazijulikani, yani hazipewi maua yao, yani hawajulikani kama wanavyotakiwa kujulikana.
Mm. Mm.
Na hicho pia yani kinaweza kikamfanya mtu asione kama atapata ajira kwenye sanaa.
Ndio.
Inabidi tuongeze taasisi ili tupate labda kama ni grants, unakuta labda mabalozi zinaweza zikatoa hela zikasema sehemu fulani tunataka wasanii wapate vyombo, wapate vitu fulani, wapate workshops, waweze kusafiri.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Hicho ni kitu ambacho yani kitatusaidia sana wasanii.
Okay, hiyo ni nzuri sana. I hope msikilizaji na mtazamaji hapa Midundo Radio Sauti za Afrika Mashariki kaipata hiyo, na wewe kama ni msanii basi I hope umemwelewa Salma anachokiongelea. Kwa hiyo elimu itafute huku unafanya sanaa. Usianze tu ile yo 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 ukaingia bila hata ule mwanga. Yes, at least tupate mwanga. Sasa ni muda wa kapela. Guy, tujue yaliyomo yamo.
Oh my gosh.
Ndio, tupate kawimbo kamoja hapo kwanza. Hatu play huku, sisi tunataka live kwa sababu umetuambia unahudhuria kwenye bendi mbalimbali.
Na kikozi changu.
We hope unaweza ukaimba bila hata miziki hapo.
Chochote?
Imba, hatuweki muziki. Yeah.
Okay.
Mm. Wimbo wowote ambao wewe unaufeel leo, msikilizaji akiusikia anasema kweli huyu dada wa kwako.
Wa kwangu au wa mtu mwingine? Wa kwangu.
Yes.
Okay. Na wewe tutaimba visa.
Mm.
Yeah. Tuimbe visa. Ah, no, tutaimba Utamu.
Utamu. Okay.
Maana visa ni nyimbo mpya lakini Utamu inabidi watu waendelee kuifeel.
Eh. Mhm.
Nipe, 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 na nipe, nipe, nipe mambo matamu.
Anipe nipe na nipe nipe pe mambo matamu, anipe nipe na nipe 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 mambo matamu, nipe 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 matunda matamu kutamka kwa lugha ya ladha tamu, utadhani shuga mahabuba, ni ite asali nateleza chumbani, werubani wanijali, nami napata raha hatari, tukipanga safari, ishi maisha makali, maneno hatujali, nina kaa tayari, mkao wa kula halua tende, na natana data na peremende, na kata kata dafu kuonja, nasifiwa mapishi yangu yanakungoja, na tunda tamu lalegeza fahamu, hamna la haram kama kuna utamu, maembe dodo utamu mpaka kwenye kisogo, kashata na mega kidogo kidogo. Wow, hondo anipe nipe na nipe nipe, sema mambo matamu, anipe nipe na nipe nipe, nipe mambo matamu, anipe nipe na nipe nipe, nipe mambo matamu, nipe
Mambo
matamu, usijeteleza utamu mpaka jino linacheza, ninakulisha unameza, wadondosha fedha kila ninapocheza, wasema napendeza na ladha yangu ya.